And I want to tell my friend Raila Odinga, please don't blackmail the people of Kenya using violence.
Now guys, hey, now William Ruto and his team washa realize ya kwamba Raila Odinga alikuwa behind Gen Z's protest in 25th of June. Unaona watu wangu? So now unajua Raila Odinga, kitu ya kwanza nilikuambia Raila Odinga wakati ambapo atakuwa na exit broad based government, atakuwa anatoka na watu wake wote. So Raila Odinga ako side zote, ameshikilia kwa William Ruto kidogo na ameshikilia upande wa Kenya kidogo. So Raila Odinga ana buy buy time, na hii timu ya William Ruto isha realize kwamba Raila Odinga pia alikuwa behind hii maandamano, because mlisikia speech ya Raila Amolo Odinga even wakati ambapo alikuwa Kilifi na William Ruto alizungumza, and kabla 25th of June, ilikuwa 24th, Raila Amolo Odinga alizungumza akasema kwamba Wakenya wako na haki ya kuenda maandamano. So hiyo kitu imeanza kupeana kina Kimani Ichung'wah wasiwasi. Wameona Raila Amolo Odinga kama betrayer, wameona Raila Amolo Odinga ni kama pia ako chini ya maji na anajaribu kutaka kuexit William Ruto. And that's why guys, sijui kama mnakumbuka speech ya Kimani Ichung'wah ile wakati akisema kwamba Raila Odinga, tafadhali, kama unataka kuendelea kuwa ndani ya broad based government, lazima ufanye nini? Lazima upunguze hii mambo ya maandamano na si eti kila time unaitanisha maandamano. And that's why unaona Raila Odinga alikuwa anazungumza huku akiendelea kusupport William Ruto kwamba mnaweza sema tunataka kuandamana wapi, kutokea wapi na kwenda wapi na mwisho itakuwa saa ngapi. So hiyo alikuwa anatetea William Ruto. Na kwa side nyingine akasema kwamba watu wako na right, iko kwa katiba kwamba maandamano lazima watu waandamane wa demand their rights. Unaona watu wangu, na kabla usikize Kimani Ichung'wah yesterday alizungumza, and kabla umsikize and show me like na
And I want to tell my friend Raila Odinga, please don't blackmail the people of Kenya using violence. We shall engage with you and your people only if you do not blackmail the people of Kenya using violence. If you want to blackmail the people of Kenya using violence, if you have a predetermined outcome of what you want out of the talks, things will not work that way, my brother.
Tuko na vizazi tofauti. Tuko na wengine wanaitwa Generation X, ndio? Tuko wengine wanaitwa Millennials. Tuko na hawa watoto wetu wa juzi, si ndio? Na pia tuko na wale wadogo kabisa, sijui Gen Alpha, si wako? Hizo vizazi zote za watoto wetu, mambo ya muhimu sio kuambia watoto tuwagawanye kwa vizazi. Tuambie kizazi hiki nyinyi ndio mtafanya mapinduzi ya serikali. Kama kizazi chochote, hata sisi tulikuwako juzi tu, tulikuwa watoto wa university. Na tulikuwa tunasema kila siku Moi must go, Moi must go. Lakini wakati tulijua kujisajili kama mpiga kura, kutafuta uongozi ufanye mabadiliko yenye unataka kuona, that is how you change a country. You cannot change a country by seeking to overthrow governments, by anarchy, and what we have seen in Nairobi and in parts of our region in Mount Kenya is nothing other than sheer anarchy. Deputy President, sababu uko hapa, muko na jukumu kama serikali kuhakikisha hatuingii nchi yetu ama hatuingizi nchi yetu kwa mambo ya vita na vurugu za kisiasa, sababu wenye wataumia sana ni wamama, watoto na hawa wazazi na watoto wetu. Kweli si kweli? Wale wanachochea watoto wetu, unaona wanachochea, mtu anaenda hapo dakika 5 anapiga picha, alafu anaenda anajifungia kwa nyumba yake Karen. Watoto wanaachwa siku mzima wakipambana na polisi. Mumeona ile uharibifu ya mali ya umma imetokea. Watu wanaingia kwa police station kuchoma police station. Wengine wameenda wakapora bunduki hapo Dagoretti, wamevamia kituo cha polisi, wamepora bunduki. Station zingine wamevamia wakijaribu kuchukua mabunduki. Sasa tukauliza, jameni, maandamano tumeona Mombasa watu wameandamana asubuhi, ikafika saa 6 wakafunga maandamano yao, kila mtu akaenda nyumbani na amani. Sio ndio maandamano ya kisawa? Hii ya uvamizi ya police stations and government installations, Deputy President, that is anarchy and you must stop it by all means. Watu wa Kanyangi mnasema isimamishwe ama iendelee?
Isimamishwe ama iendelee? Mnataka amani, anarchy na mauaji na vita ama amani? Nyinyi ni watu wa amani? Hebu nione watu wa amani kwa mkono. Bas, Deputy President, sababu mimi nilikuwa njiani kwa natoka mahali ingine nikasikia mko hapa. Nilikuwa naenda Mogotio huko Baringo. Niwasalimie? Niwaambie mtashikana na wao. Tujenge Kenya moja na mshikane na Wakenya wengine. Tusikubali kubaguliwa kwa misingi ya kisiasa, kutenganishwa kwa misingi ya kisiasa, ya ukabila ama chuki. Sisi wote tuishi pamoja kama Wakenya kweli. Sasa ile kitu kidogo nilikuwa naye mnikubalie, Deputy President, nitatoa mchango yangu ili niweze kwenda Baringo. Nisalimie watu wa Baringo. Niwasalimie. Niwaambie mko sawa? Mnaendelea kama Kenya moja. Na nikiona rais nimsalimie. Nimwambie akanyangie mahali amekanyangia. Kama watu wakanyangie. Na maendeleo iendelee kusonga. Tuendelee na maendeleo mfululizo ama maneno mfululizo? Maendeleo mfululizo. Yule mtu wa soko akuje ajenge soko hapa. Si ndio? Si mnamjua? Anaitwa nani mtu wa kujenga masoko? William Ruto mnamjua? Si ndiye anajengea watu masoko? Anajenga manyumba. Unajua wengine wanatuambia oh, hatutaki manyumba, kila mtu ako na nyumba yake. Ni sawa? Iko watu ambao watoto wenyu ambao wameenda Nairobi pale Embakasi. Si wako? Mliona rais amewapea manyumba hapo 1000. Inajengwa manyumba 11,000. Unaweza kuwa uko na nyumba hapa. Mtoto wako ako Nairobi, hana nyumba Nairobi. Badala aende akakae kwa slum na analipa rent kwangu. Mimi ni landlord hapo kwanza hapo Embakasi. Kwa hivyo hata mimi ningependa zisijengwe, ni muendelee kuniletea lakini nasema pesa mtoto wako akiniletea ni mimi natajirika. Akipata nyumba ya serikali pale Nairobi Embakasi hapo Mukuru, nyumba atakuwa analipa pesa kidogo kuliko yenye angenilipa. Na yenye analipa nyumba ikuwe ya, si hivyo ndio utajiri hupatikana? Bas, naibu wa rais, mimi nimekuja na mchango kidogo ya nusu milioni ambaye nitaachia watu wa hapa, ili wale wananiambia nisitoe, niwaambie ni nyinyi mmesema nitoe. Na tuendelee ama tuache? Unajua mkituambia tuache tutaacha tu. Na tutafurahi sababu tutaacha na kila mtu aende anunue ng'ombe, mwingine mbuzi, mwingine awe bibi mwingine. Kama hayo mtu sasa mnaona anaweza oa bibi mwingine. Si unasikia ile story yake ya ukiwa ndani, si hiyo ni mtu anataka, si mnaona ako na mpango? Amewapea hiyo story. Ati utamu yuko ukiwa nyinyi mnataka kukaa ndani.